Tulikuwa tunazungumzia habari za heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mkristo aweze kurithi urithi, msingi wake ni upole. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu leo hii wanashindwa kurithi mali kutoka kwa wazazi wao kwa sababu watu wao wamekosa upole. Unapokuwa mkali kwa wazazi wako, hawatakurithisha mali. Unapokuwa mkali kwa Mungu, Mungu hawezi akakurithisha, hawezi akakurithisha mambo yake ya kimungu ambao Wakristo wanarithi. Bwana Yesu alikuwa mpole, alikubali kwenda kwenye mauti ya msalaba kwa ajili ya jambo hilo. Mungu alimkirimia jina lipitalo majina yote, ambalo jina hilo ni jina la Baba. Jina hilo alilirithi kutoka kwa baba yake kwa sababu ya upole wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Leo hii wapo watu wanashindwa kurithi baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wamekosa upole. Ipo nchi hii ambayo tunayo hapa duniani, ipo nchi ya ahadi ambayo ni Yerusalemu mpya, ni mbingu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kila Mkristo ambaye anakosa upole hawezi akairithi nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kumiliki nchi, wapo watu wana pesa lakini wanashindwa kumiliki nchi kwa sababu hawana upole. Wapo Wakristo ambao hawamiliki hata kipande kidogo cha ardhi cha nchi. Tatizo lao ni kukosa upole. Unapokuwa mpole unarithi nchi. Unapokosa upole unakosa urithi. Yapo mambo ya kurithi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema wale walio wa Kristo hao ndio wana wa Ibrahimu na warithi wa ile ahadi. Zipo ahadi ambazo tunazirithi kutoka kwa baba zetu. Hello, sit this side. Come and sit this side. Do you understand? Come sit this side. Hallelujah. Yapo mambo ambayo tunayarithi. Zipo baraka za baba yetu Ibrahimu. Biblia inasema walio wa Kristo ndio warithi, hao ndio wana wa Ibrahimu na warithi wa ile ahadi. Ipo ahadi ya Ibrahimu ambayo inarithiwa na Wakristo, lakini leo hii kuna watu wanashindwa kurithi ahadi za Mungu kwa sababu ya kukosa upole. Ibrahimu baba yetu alikuwa mpole na alipata ahadi nyingi kutoka kwa Mungu, alipata hata urithi, na urithi huo ambao Bwana pia aliuahidi atabariki uzao wa Ibrahimu. Leo hii Wakristo wapo wengi wanaishi maisha kinyume na baraka za Ibrahimu kwa sababu ya kukosa upole. Bwana Yesu asifiwe. Habari za wokovu, tunazaliwa upya katika ulimwengu wa roho.
Na tunakutana na watu ambao sio ndugu zetu katika jinsi ya kimwili. Kama ni undugu basi ni wa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Ijapokuwa wanadamu wote ni ndugu, lakini undugu wetu tunapokuwa tunashindwa kuufahamu vizuri, ule undugu wa karibu, ukiwa ule undugu wa mbali, sio mtu ambaye umezaliwa naye tumbo moja, bali ni bado ni ndugu yako. Lakini pia watu wao tunakutana nao na wanakuwa wamebeba baraka, wamebeba baraka ambazo wamezirithi kutoka kwa Mungu na kutoka kwa watumishi tofauti wa Mungu. Sasa baraka hizo ili ziweze kufika kwetu, tunahitaji kuwa wapole. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa mpole, unapokubali kufundishwa, wapo watu ambao Mungu anaweza akakutuma akawatuma kwa ajili ya maisha yako. Tena utakutana nao kila unapokutana na mtumishi wa Mungu, anapokuwa karibu na wewe, mtumishi wa Mungu yoyote, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye familia, iwe mahali mnapofanya kazi, iwe kwenye biashara, muwe majirani, jua ya kwamba lipo kusudi la Mungu. Kuna vitu Mungu anataka akurithishe kwa kupitia huyo mtumishi uliokutana naye. Sasa Wakristo wengi wanapokutana na watumishi wa Mungu wanakosa ule upole, hawataki kujitiisha ili waweze kufundishwa na kurithi baraka za kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine anakwambia, mimi yule hawezi akanifanya, siwezi kukaa chini yake. Kwa nini? Kwa sababu watu ni wakali. Mtu mwingine anasema, mimi siwezi nikaenda pale kanisani kukaa nisikilize, siwezi kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni wakali, hawana upole. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watumishi wa Mungu wana makanisa makubwa, wanaposikia injili ya kweli ya mtumishi mwingine wa Mungu wanaangalia, mtu mwenyewe ana kanisa kubwa kiasi gani anayeleta ujumbe huu. Wakimwona ana kanisa dogo au hajulikani sana, wanakosa upole. Wanasema, mimi bwana nimemtumikia Mungu zamani, si unaona kazi ya Mungu kubwa niliyoifanya? Unaona watu wamejaa hapa kanisani, unaona vilema wametembea, vipofu wameona, maskini wametajirika, viziwi wamesikia. Siwezi nikakaa nimsikize mtumishi wa Mungu mdogo mdogo kama yule. Bwana Yesu asifiwe. Wamekosa upole. Kwa kuwa wamekosa upole, yapo mambo ya kimungu watashindwa kuyarithi. Na kibaya zaidi, kama kuna vitu Mungu alikuneemia kwa neema tu ukavipata na ulikuwa ustahili kuvipata, muda unapofika Mungu anapoleta watumishi wake kwa ajili ya kukutengeneza, unapokataa kuwa mpole, unapoleta ukali, Mungu anaondoa hata zile baraka ambazo ulizozipata mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa ulivyopata baraka hizo, Mungu alisema ipo siku nitamtuma mtumishi wangu, atamfundisha na kumtengeneza ili hizi baraka zake nilizomrithisha ziweze kukaa kihalali. Lakini unapokataa watumishi wa Mungu, maana yake zile baraka zinakuwa hazijakaa kihalali, zinaondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Heri wenye upole, maana hao watarithi nchi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Heri wenye upole. Upole ni nini? Upole ni ile hali ya kutojihesabia haki, ya kutojiona wewe ni muhimu kwanza. Upole ni kujishusha. Upole unafanana na unyenyekevu. Upole ni ile hali ya kutolipa kisasi. Upole ni ile hali ya kukubali kushuka, kupondeka. Upole ni hali ya kukubali kuonewa. Bwana Yesu asifiwe. Upole ni tunda la hekima. Watu wengi wenye hekima ni wapole. Upole unakufanya usiwe na haraka ya kufanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuwa na upole huwezi kukosa urithi. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watumishi wa Mungu waliokuwepo hapa duniani, walifanya kazi kubwa sana ya Mungu. Walivyomaliza kazi, muda wao wa kuondoka hapa duniani, ile kazi walioifanya na ile nguvu ya Mungu waliotembea nayo, kuna watu wengi wameshindwa kuzirithi. Baraka zao hazikurithiwa. Kwa nini? Kwa sababu watu waliokuwa chini yao walikuwa wamekosa upole. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tukikaa tukiliangalia bara letu la Afrika, wapo watumishi wa Mungu waliokuwepo kabla yetu, walifanya kazi kubwa ya Mungu na mambo mengi yalitokea siku za huduma zao. Walivyoondoka hapakuwa na mtu wa kurithi, kwa sababu watu waliokuwa chini yao walikosa upole. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upole ni jambo la zuri sana. Upole ni jambo la msingi. Upole ndiyo capital, ndiyo msingi wa kupata urithi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Sema Bwana Yesu, ninaomba unipe neema
Unipe neema
ya kufanyika kuwa mpole
kuwa mpole
ili niweze kurithi
ili niweze kurithi
baraka za Ibrahimu.
baraka za Ibrahimu.
Ibrahimu alipewa baraka ya nchi. Mungu alimwambia kila mahali ambapo jicho lako linaweza kuona nimekupa. Kwa hiyo Ibrahimu kila sehemu aliposimama, alipoweza kutazama, alipata urithi. Akaambiwa sehemu hiyo nimekupa. Baada ya hapo, siku ile ambayo Mungu analithibitisha agano na Ibrahimu, alipomtoa baba yetu Ibrahimu nje, akamwonyesha nyota za angani, akamwambia nyota hizo unavyoziona ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Kwa hiyo uzao wa Ibrahimu, kila mahali Ibrahimu alipotazama nyota zilipokuwa juu, aliambiwa ule ni uzao wako. Na nyota hizo kila mahali katika dunia hii ukisimama unaweza ukaziona. Kwa maana nyingine, Bwana Yesu alikuwa anamvusha mipaka ya baraka, mipaka ya nchi ambazo Ibrahimu alirithishwa. Mara ya kwanza aliambiwa kila anapoona, mara ya pili akaambiwa uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni. Kwa hiyo uzao wa Ibrahimu utarithi kila kona ya dunia hii, kwa kuwa nyota zinaonekana kila pande ya dunia hii. Neno la Mungu linasema, na uzao wako utarithi malango ya adui zao. Zipo baraka za malango, zipo baraka za nchi, zipo baraka tofauti za Ibrahimu ambazo tunazirithi kwa kupitia upole. Bwana Yesu asifiwe. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Kwenye nchi kuna dhahabu na fedha. Kwenye nchi kuna wanadamu wanatembea. Kwenye nchi kuna kila kitu. Unaporithi nchi, umerithi kila kitu. Unaporithi nchi, umerithi utajiri uliokuwa ndani ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Baraka hizo zote msingi wake ni upole. Baraka haziji kwa kuambiwa na manabii feki, pokea, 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 pokea nyumba, pokea gari, pokea ndege, pokea mume, pokea mke. Baraka hazirithiwi kwa kuambiwa na watumishi feki pokea. Baraka zinarithiwa kwa upole. Ukiirithi nchi, umerithi na mambo yaliyokuwa ndani ya nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Heri wenye upole, maana hao watarithi nchi. Leo hii Wakristo wengi ni wakali. Ukifika muda ambao wanatakiwa kusoma neno la Mungu, ule ukali wao unawaambia hapana, sio sasa hivi. Ukimuuliza mtu, je, wewe umesoma Biblia yako tangia asubuhi? Atakwambia mimi nasomaga Biblia, sio mpaka unione. Yeah. Kwa nini wanakuwa hivyo? Kwa sababu ni wakali. Mtu mwingine anakwambia nikisoma Biblia ndio itanilipisha kodi, nikisoma Biblia ndio nitapata chakula, ngoja nifanye kazi kwanza. Hakuna mtu aliyezuiliwa kufanya kazi. Fanya kazi, lakini pata muda wa kusoma Biblia yako. Usiwe mkali, uwe mpole. Jitiishe kwa Mungu, shuka na kupondeka kwa Mungu. Sema kwamba hapana, ni lazima nipate muda wa kusoma neno, ni lazima nipate muda wa kuomba, ni lazima nipate muda wa kumwabudu Mungu, ni lazima nipate muda wa kushuhudia habari njema za neema ya Bwana Yesu Kristo. Acha ukali, kuwa mpole. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, wachungaji wamezidi bwana, wachungaji kila kitu, wachungaji hivi. Kuwa mpole. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo anatakiwa kuwa mpole ili aweze kurithi. Kuwa mpole. Ukiwa mpole utakuwa na muda wa kusoma neno.
Huwezi ukasema Mungu hawezi akachukua muda wangu mimi, mimi si hivi na hivi. Kwanza pale nilikuwa naumwa sijaponywa. Kuwa mpole. Hata kama umeombewa hujapona, kuwa mpole. Ugonjwa, hakuna ugonjwa unaoombewa alafu unabaki. Ukisikia mtumishi wa Mungu wa ukweli anakwambia, anauambia ugonjwa kwa jina la Yesu toweka, alafu bado unajisikia maumivu, unaona ugonjwa bado hujatoweka. Hapana, ugonjwa ushatoweka. Hakuna ugonjwa ambao unaombewa na usipone. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kuwa mpole, anza kumshukuru Mungu. Kuna watu Bwana Yesu aliwaambia, aliwakuta wana ukoma, walikuwa watu 10. Akawaambia, mmetakaswa, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Wale watu wakijiangalia wanaona ukoma bado upo, wakasema, tunaendaje kujionyesha kwa makuhani kwamba tumetakaswa wakati ukoma upo? Lakini wakaamua kuwa wapole, wakasema, lakini huyu anayesema ni Bwana, ngoja tuende. Wakaanza kwenda. Walipokuwa njiani wanakwenda, kadri wanavyopiga hatua ndio walivyokuwa wanazidi kutakaswa. Kila wanavyopiga hatua ndivyo walivyokuwa wakitakaswa, mpaka wanafika kwa makuhani, ule ugonjwa hakuna, ukoma umetoweka, wametakaswa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakasema, tulihangaika muda mrefu sana, Yesu mwenyewe tumemsubiria muda mrefu atokee, alikuwa hajatokea, sasa hivi katokea, ndio tumeponywa. Ngoja tuwahi na shughuli zetu. Mmoja akasema, hapana, ngoja niwe mpole, ngoja nirudi nikamshukuru Bwana Yesu. Shukurani ni upole. Akaamua kurudi, akamwambia Bwana, asante kwa kunitakasa. Bwana Yesu akauliza, je, walitakaswa watu wangapi? Mitume wakamwambia watu 10. Wakasema, tazama, huyu peke yake ndiye aliyekuja kushukuru. Wale 9, wale kenda wako wapi? Wale watu 9 walikosa upole. Walikuwa na upole mara ya kwanza, wakapokea uponyaji. Baada ya hapo wakakosa upole kuja kutoa shukrani. Wakasema tumechelewa, ngoja tuwahi. Tumechelewa, ngoja tuwahi. Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi ili aweze kuwa mwanafunzi wa Yesu lazima awe na qualification ambayo ni upole. Ili uweze kuwa mwanafunzi wa Yesu ni lazima uwe na kigezo cha upole kwenye maisha yako. Ndiyo maana maneno haya Bwana Yesu alipoona wanafunzi aliwafundisha. Heri wenye upole, maana hao watarithi nchi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Wangapi wanapenda kuwa wapole mahali hapa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mara ya mwisho niliwaambia habari za tunda la Roho ni upole. Wahubiri wengi wanapohubiri neno upole katika matunda ya Roho wanasema upole kiasi. Nilielezea nikasema hakuna tunda la Roho linaloitwa upole kiasi, bali kuna tunda la Roho linaitwa upole na kuna tunda la Roho linaitwa kiasi. Watu wengi wamekataa kuwa wapole, ndio maana wanapohubiri wanasema upole kiasi, kwa sababu hawataki kuwa wapole. Ni lazima uwe mpole, hakuna upole kiasi. Upole ni upole na kiasi ni kiasi. Mkristo anatakiwa kuwa mpole. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaweza kusimama, tunakwenda kumwomba Mungu ili atuongezee upole kwenye maisha yetu, tuweze kuupata upole. Upole ni kitu ambacho unatakiwa kuwa nacho. Ndio maana neno la Mungu likasema heri wenye upole. Wenye upole ni wale walionao upole. Ukisikia mtu anaitwa mwenye nyumba, ni mtu alionayo nyumba. Mwenye upole ni mtu mwenye upole, anao upole. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninakuja mbele zako
Nakuja mbele zako
katika ibada ya siku hii ya leo.
katika ibada ya siku ya leo.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
leo hii nimesikia neno lako
leo hii nimesikia neno lako
ya kwamba heri wenye upole, maana hao watarithi nchi.
ya kwamba pole
Bwana Yesu, ninakuomba
Bwana Yesu,
nakuomba
unipe upole ndani ya moyo wangu ili niweze kurithi nchi, ili niweze kurithi baraka za Ibrahimu baba yangu.
ndani ya moyo wangu ili niweze kurithi baraka za Ibrahimu baba.
Bwana Yesu, siku zangu zote
Bwana Yesu, siku zangu zote
ninazoishi hapa duniani, ninakuomba upole huu ambao unakwenda kunipa usijitenge kamwe katika maisha yangu, ili niweze kurithi mpaka siku ile nitakapoingia mbinguni.
kuingia mbinguni.
Bwana Yesu, ninaomba haya kwa jina lako.
Kwa jina lako Yesu Kristo.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninakataa
nakataa
roho ya ukali, ninakataa ukali wa kishetani kwenye moyo wangu kwa jina lako Bwana Yesu Kristo.
Jina lako Bwana Yesu Kristo.
Amen. Baba, ninakushukuru, ninasema asante kwa ajili ya watu wako. Kila eneo ambalo adui amepata uhalali wa kuwapa ukali na kuwaondolea upole katika mioyo yao ili kuwazuia wasiweze kurithi baraka za Mungu, wasiweze kurithi nchi, wasiweze kurithi ahadi za Ibrahimu. Baba, katika jina la Yesu ninaamuru kila roho iliyoleta ukali, Roho ya ukali wa kishetani ndani ya mioyo yao ninaiamuru kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, toka kwa jina la Yesu Kristo. Pepo la ukali, pepo la ukaidi ninalifunga. Mzimu wa ukaidi, mzimu wa ukali ninaufunga kwa minyororo ya moto katika jina la Yesu Kristo Nazareti, na ninawaamuru toka kwenye mioyo ya watu wa Mungu sasa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninakemea roho ya ukali wa kishetani katika kanisa la Bwana Yesu Kristo. Ninaachilia neema, ninaombea neema ya upole ili waweze kurithi nchi, ili waweze kurithi baraka zako Bwana Yesu Kristo. Ninaomba haya katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen.
Amen.
Bwana Yesu, tunapotoka mahali hapa, tunaomba malaika wako watutangulie wakizikomboa na kuzisafisha njia, barabara na vyombo vyote vya usafiri tunavyotumia na kukutana navyo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, ninaomba neema yako ipitayo fahamu zote na amani yako ipitayo fahamu zetu itutangulie majumbani kwetu, makazini kwetu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana Yesu awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana Yesu awainulie uso wake na kuwapa amani. Bwana Yesu awabariki. Shalom, shalom.
Amen.
Baba, tunafunga roho zote za malipizi, mapatilizi, kisasi, mashambulizi na maangamizi. Hazina nguvu wala mamlaka juu yangu na juu ya kila kitu kinachoitwa kwa majina yangu. Ninajikung'uta roho zote za malipizi, mapatilizi, kisasi, mashambulizi na maangamizi. Havina nguvu wala mamlaka juu yangu na juu ya kila kitu kinachoitwa kwa majina yangu. Tuseme neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vikae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Bwana Yesu awabariki. Tukutane tena siku ingine ya Sabato kwa ajili ya ibada. Amen.
Amen.
Nimeacha kiti, nimesimama, shauku ya moyo wangu ni kukusifu.
Nimeacha kiti, nimesimama, shauku ya moyo wangu ni kukusifu.
Nimeacha kiti, nimesimama, shauku ya moyo wangu ni kukusifu.
Nimeacha kiti, nimesimama, shauku ya moyo wangu ni kukusifu.
Shauku ya moyo wangu,
Nikukusifu,
shauku ya moyo wangu,
nikukusifu,
shauku ya moyo wangu,
nikukusifu,
shauku ya moyo wangu.
Nikukusifu.
Baba, nimeacha kiti, nimesimama, shauku ya moyo wangu kukusifu Baba.
Nimeacha kiti, nimesimama, shauku ya moyo wangu nikukusifu.
Bwana, nimeacha kiti, nimesimama, shauku ya moyo wangu kukusifu Baba.
Nimeacha kiti, nimesimama, shauku ya moyo wangu nikukusifu.
Jehova, nimeacha kiti, nimesimama, shauku ya moyo wangu kukusifu Jehova.
Nimeacha kiti, nimesimama, shauku ya moyo wangu nikukusifu.
Yesu, nimeacha kiti, nimesimama, shauku ya moyo wangu kukusifu Yesu.
Nimeacha kiti, nimesimama, shauku ya moyo wangu nikukusifu.
Shauku ya moyo wangu,
Nikukusifu,
shauku ya moyo wangu, shauku ya moyo wangu,
nikukusifu, nikukusifu,
shauku ya moyo wangu,
nikukusifu,
shauku ya moyo wangu, shauku ya moyo wangu,
nikukusifu, nikukusifu,
shauku ya moyo wangu, shauku ya moyo wangu, ah, shauku ya moyo wangu,
nikukusifu, nikukusifu, nikukusifu,
shauku ya moyo wangu, ah, shauku ya moyo wangu, oh, shauku ya moyo wangu, shauku ya moyo wangu, ah, shauku ya moyo wangu, ah, shauku ya moyo wangu,
nikukusifu, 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 nikukusifu,
shauku ya moyo wangu, ah, shauku ya moyo wangu,
nikukusifu,
shauku ya moyo wangu, oh, shauku ya moyo wangu, ah, shauku ya moyo wangu, shauku ya moyo wangu,
nikukusifu, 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 nikukusifu,
shauku ya moyo wangu, shauku ya moyo wangu, shauku ya moyo wangu, ah, shauku ya moyo wangu,
nikukusifu, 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 nikukusifu,
shauku ya moyo wangu, ah, shauku ya moyo wangu, ah, shauku ya moyo wangu, shauku ya moyo wangu, ah, shauku ya moyo wangu, shauku ya moyo wangu,
nikukusifu, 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 nikukusifu,
Wewe, sijaona Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe. Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe. Sijaona Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe. Sijaona Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Katikati ya mababa sijaona baba kama wewe.
Baba kama wewe.
Katikati ya mababa sijaona baba kama wewe.
Baba kama wewe.
Baba kama wewe. Sijaona baba kama wewe.
Baba kama wewe.
Baba kama wewe. Sijaona baba kama wewe.
Baba kama wewe.
Baba kama wewe. Baba kama wewe.
Baba kama wewe.
Baba kama wewe.
Baba kama wewe.
Baba kama wewe.
Baba kama wewe.
Katikati ya wafalme sijaona falme kama wewe.
Kama wewe.
Katikati ya wafalme sijaona falme kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Falme kama wewe.
Kama
Sijaona falme kama wewe.
kama wewe.
Falme kama wewe.
Kama wewe.
Sijaona falme kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Falme kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Falme kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Falme kama Yesu.
Kama wewe.
Falme kama Yesu.
Mfalme kama Yesu.
Falme kama Yesu. Falme kama Yesu.
Mfalme kama Yesu.
Falme kama Yesu.
Mfalme kama Yesu.
Sijaona falme kama Yesu.
Mfalme kama Yesu.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Katikati ya miungu sijaona Mungu kama Bwana Yesu Kristo. Yeye ndiye Mungu mkuu sana aliyekuwepo, aliyepo na atakayekuja. Haleluya!
Amen.
Mfalme kama wewe, sijaona falme kama wewe.
Mfalme kama wewe. Mfalme kama wewe.
Falme kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Falme kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Bwana Yesu Kristo, pokea sifa, utukufu, heshima na shukrani kwenye kiti chako cha enzi cha mbinguni kwa jina